Imekuwa ni kilio cha muda mrefu kwelikweli, baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga kuweza kutuma maombi katika shirikisho la mpira Afrika CAF kuhusiana na wao kushiriki michuano ya Afrika Super Cup. Kilio cha viongozi wa Dar es Salaam Young African wao wakiendelea kulia baada ya kupeleka maombi kwenye shirikisho la mpira barani Afrika CAF kuhusiana na wao kuwepo katika kushiriki kwa michuano hiyo inayoenda kutarajiwa kufanyika miezi kadhaa inayokuja. Rais wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African Engineer Hersi Said aliweza kutoa mamlaka na kuweza kuomba maombi hayo kupeleka kwa rais wa shirikisho barani Afrika Patrice Motsepe kuhusiana na wao kupata nafasi ya kushiriki katika michuano hiyo ambayo inaenda kutarajiwa siku kadhaa zinazofika. Uongozi wa Dar es Salaam Young African waliendelea mbele kuweza kumtuma naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ili wao awe mwakilishi kwenda kuomba nafasi hiyo ili na wao Dar es Salaam Young African na wao waende kupata nafasi hiyo. Naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Hamisi Mwinjuma naye pia alilipokea swala hilo na kwenda mpaka katika shirikisho la mpira barani Afrika ambapo makao makuu yapo kule nchini Misri. Taarifa zilizokuwa bora ndani yake na taarifa zilizokuwa na furaha ndani yake. Ukumbuke ya kwamba michuano hii ya Africa Super Cup, club ya Simba nao pia wapo katika michuano hii. Miongoni mwa vilabu ambavyo vitakazoenda kwenda kuchuana katika Africa Super Cup, bila kuwasahau Al Ahly kutoka pale Misri pamoja na Mamelodi Sundowns kutoka pale Afrika Kusini, Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco pamoja na Horoya kutoka pale Guinea. Wengi walienda mbali zaidi na kusema kwamba kwa nini Dar es Salaam Young African yeye asiweze kupata nafasi kwenda kushiriki michuano hiyo ya Africa Super Cup. Leo imekuwa ni bahati njema kweli kweli baada ya kutoka taarifa kuhusiana na klabu ya Dar es Salaam Young African na wao pia kuwepo katika kujumuishwa katika nafasi hii kushiriki michuano ya Africa Super Cup. Misimu miwili kiongozi wa Dar es Salaam Young African alikiri mbele ya waandishi wa habari na kusema kwamba klabu ya Dar es Salaam Young African ndiyo klabu pekee inayoweza kuongoza kuchukua mataji mengi hapa nchini Tanzania. Mpaka hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young African wao wamechukua takriban ya mataji 29 tangu mwaka 1935 kuanzishwa kwa klabu hiyo. Ukijumlisha miongoni mwa makombe yote Dar es Salaam Young African walioweza kuyachukua ni takriban ya mara 81. Klabu ya Dar es Salaam Young African ni miongoni mwa vilabu vilivyochukua misimu miwili mfululizo 2021 2022 kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League. Msimu huu 2022 2023 klabu ya Dar es Salaam Young African wao waliweza kupata taji hili na kuchukua back to back. Kombe la Ligi Kuu NBC Premier League wao waliweza kuchukua, na kombe la Azam Sports Federation nao pia wameweza kulichukua, bila kusahau ngao ya hisani ama ngao ya jamii bila kumfunga mtani wao Wekundu wa Msimbazi Simba. Ukienda katika michuano ya Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika, Dar es Salaam Young African walianza katika hatua za awali walipoenda kukutana na Al Hilal kutoka pale Sudan Khartoum, weza kufungwa goli 1-0 katika ardhi ya Sudan. Mchezo wa awali Dar es Salaam Young African waliweza kutoa suluhu ya goli 1-1 katika ardhi ya Tanzania, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo wa marudiano klabu ya Dar es Salaam Young African wao waliweza kufungwa goli 1-0 dhidi ya Al Hilal kutoka pale nchini Sudan. Kwa matokeo hayo, klabu ya Dar es Salaam Young African wao waliweza kuikosa nafasi hiyo kuingia hadi katika nafasi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nani asiyoona Na nani asiyeshuhudia klabu ya Yanga ilivyofanya vizuri katika kombe hili la shirikisho barani Afrika? Hatua za awali waliweza kukutana na Zalan, kipigo walichompiga Zalan Mungu mwenyewe anajua. Mchezo wa fainali uliochezwa mawiki mawili yaliyopita ambao waliwakutanisha USM Alger katika ardhi ya Algeria, Yanga waliweza kupata ushindi wa goli 1-0, lakini Yanga alikosa kuchukua taji hilo kutokana na kanuni zilizowekwa na shirikisho la mpira barani Afrika. Kwa historia hiyo fupi, Dar es Salaam Young African wameweza kuongoza katika rekodi bora zaidi katika misimu miwili ambayo wao waliweza kushiriki michuano mbalimbali ya ligi kuu pamoja na Afrika kiujumla. Klabu ya Dar es Salaam Young African wao wamepewa tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya Africa Super Cup ambayo inayoenda kutarajiwa kufanyika miezi kadhaa iliyopita. Vilio vingi vya mashabiki wa Dar es Salaam Young African wao wakilia ya kusema kwamba kwa nini Simba yeye ameweza kupata nafasi hiyo kushiriki michuano hii ya Africa Super Cup, kwa nini Yanga yeye akose nafasi hiyo? Taarifa sasa kutoka shirikisho la mpira barani Afrika inasema kwamba Yanga amechaguliwa kuwa na yeye kushiriki katika michuano hiyo. Tanzania sasa inaongoza katika timu mbili kushiriki katika michuano hii ya Africa Super Cup, na msimu unaofuata 2023 2024 kombe la klabu bingwa barani Afrika, wale wale wataenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Taarifa njema kwa mashabiki na wadau wa soka la Tanzania na vilevile kwa wapenzi na wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young African, timu yao inaenda kushiriki michuano ya Africa Super Cup. Hii ni Sports Update.